Baadaye baadhi ya makatibu wamehamishwa hadi katika wizara nyingine. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mahakama ya Bungoma imeamuru kuachiliwa huru kwa Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren baada ya kumpata bila hatia. Hakimu Tom Olando akitoa uamuzi huo amesema kwamba Wekesa hana hatia, huku akiwaonya maafisa wa usalama dhidi ya kumhangaisha Wekesa. Wekesa ambaye alizuiliwa kwa siku 4 rumande, vilevile amekaribisha uamuzi huo na kusema hana kinyongo na mtu yoyote, huku akichukua fursa hiyo kuomba msaada wa kuwaelimisha wanawe. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Baada ya kuzuiliwa kwa siku 4, hatimaye Eliud Wekesa anayejulikana kwa wafuasi wake kama Yesu wa Tongareni ameachiliwa huru na mahakama ya Bungoma. Akitoa uamuzi huo, hakimu Tom Olando amesema Wekesa hana makosa yoyote na kuwaonya vikali maafisa wa usalama dhidi ya kumhangaisha.
There's no reason for keeping him in custody. The accused is therefore set free unless otherwise arrested for any legal cause. The police are advised to desist from harassing the accused or the suspect herein unless there's reasonable cause for his further arrest. So the file is closed.
Jumajana Wekesa alijiwasilisha katika makao makuu ya polisi ya kaunti ya Bungoma na baada ya kurekodi taarifa akafikishwa mahakamani, wapelelezi wakimtuhumu kwa makosa ya utakasaji pesa, kuhubiri itikadi kali na kuendesha kanisa ambalo halijasajiliwa. Yote hayo akiyataja kama majaribu alivyofanyiwa Danieli kwenye Biblia na kumshukuru Maulana na mawakili wake ambao wamekashifu mahangaiko ya mteja wao, wakidai upande wa mashtaka umetumia swala la Shakahola kumwadhibu Wekesa.
Shukuru Mungu kuweka upinde mkononi mwangu wa rangi saba, na nashukuru Wamalwa Simiyu, na nashukuru Mheshimiwa Wakili Mkuu wa Chakoya Chinza ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi, kasi ya Mungu imetendeka.
Yesu wa Tongareni hana chochote. Kama ingekuwa kama wale mapasta wengine ambao wako na mali, mngeona watu wanaenda huko kutafuta mali ya huyo and glorify themselves.
Masaibu ya Wekesa yalianza pale ambapo wahubiri wenye utata Paul Mackenzie na Ezekiel Odero walipokamatwa na msako dhidi ya madhehebu yenye utata kuanza. Ila kwa Wekesa na mkewe kwa jina Susan Bulimo anayefahamika kama Nabii Benjamin, masomo wanayapa kipaumbele.
Na hata mapato yangu, wanahabari wenye wao mnakuja, mmekuja nyumbani wengi sana. Leo hata nilikuwa naomba wanahabari pia mnisaidie kazi kuka, hata msaidie msichana wangu simu.
Mali yake ni ndefu mnayoiona hii na nywele. Hasa naomba tu uzao wa Yesu, ako na watoto wanane. Mahali mlipo mkaweze kunisaidia sana sana katika elimu.
Anasema hatakoma kusambaza Injili na hatafuti umaarufu.
Msione Yesu wa Tongareni ana trendi sana mkafikiria ana mali. Hiyo narudia kabisa. Mimi si YouTube content creator.
Alan Ochanda, KTN News.
Naam, kutoka maeneo hayo sasa, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga.